Mimi nataka kuchukua muda mfupi sana kwa sababu tuko na shughuli zingine mingi. Kwanza nishukuru kanisa hili kwa mwaliko wao sisi kuja hapa. Nilikuwa nimeongea na Superintendent Minister Reverend Riungu, tukamwambia tutakuja kutembea kwa kanisa hili na kuomba pamoja nanyi, na nikatumana pia chairman akapata habari, na tunashukuru makaribisho yenu bwana chairman na kamati yako. Tulikuwa tumetembea eneo hili tukiwa na ndugu yangu Waziri Dr. Fred Matiang'i. So tulikuwa Meru kwa wiki hii, alafu tukachagua tutakuja kuomba pamoja nanyi kwa kanisa hili. Jana tulikuwa kanisa ya SDA kule, Mheshimiwa Matiang'i ni elder wa hiyo kanisa. Kwa hivyo tuko na furaha ingawa apologize, tulikuja tumechelewa asubuhi service ya pili. Hatukuwa tumeelewa imewekwa pamoja kwa sababu leo kuna hii harambee iko. Tulifikiria kuna service ya asubuhi na service ya pili. But we thank God we are here with you, still pray with you and support the fundraiser that is going on here. Sisi katika taifa la Kenya tuko na vile katiba imegawa, the way the constitution structures our government and our society. Tuko na wale wako kwa serikali ambao wamepigwa kura wakachukua ushukani kwa serikali, na kuna wale wanangoja kuchukua. Tunaelewana? Hiyo ni katiba iko hivyo. Sasa deputy governor na governor wake na hii timu ingine including the MCA here who is my friend, ni wale wako ndani saa hii. Sasa kuna wale wanaitwa kwa lugha ya Kimombo opposition. Sometimes hiyo jina haieleweki vizuri. Haikuwa, haina ubaya, iko kwa katiba. Inaitwa opposition. Wale watu wa kukosoa wale wako. Tunaelewana? Kukosoa na kupeana policy zao ndio yule mpiga kura achague. Akiona hizo zao ndizo nzuri zaidi, achague, atoe wale wako, apie wale wanataka kuchukua. Sasa sisi tuko kwa hiyo inaitwa United Opposition. Na hii timu nyingine wako kule ndani huko. Kwa hivyo hii story nyingine nimesikia hapa, sijui uache uende wapi. Hiyo it's neither here nor there. Kuna mtu anawacha hii na anaenda ile. Katiba inapea nafasi watu watafute viti, alafu mwananchi afanye nini? Aamue. Sawa sawa. Sasa mwamuzi wa mwisho ni mwananchi, and that's why we say the voter is the king when it comes to voting. The voter is the king. So sisi katika PNU, ile chama mimi naongoza, na chama cha Jubilee ambacho Dr. Matiang'i deputy party leader and presidential candidate, tunamuunga Dr. Matiang'i mkono aombe kiti ya urais. Hiyo ndio msimamo wetu. Na tunamuunga kwa nini? Kwa sababu tunaona ako na uzoefu wa kutosha, elimu ya kutosha, na ni mtu ambaye anajipeana kufanya kazi ya wananchi kwa historia yake vile tumemwona akiwa waziri, na niliona hata kiongozi mmoja hapa aki-acknowledge wakati alikuwa waziri wa health, wa elimu, alifanya mabadiliko mengi wakati mtihani ilikuwa inauzwa kwa streets. Kenya ilikuwa imeenda chini mpaka mtihani unauzwa kwa supermarket na kwa barabara.
Dr. Matiang'i akaja akabadilisha hiyo na mengine mengi ambayo alifanya ambayo hatuwezi kusema saa hii kwa sababu ya muda, lakini mnamjua sawa sawa. Hiyo ndio sababu mimi namuunga mkono na wengine wengi wanamuunga mkono na chama yangu ya PNU tunamuunga mkono kutafuta hiyo kiti. Pia anatafuta wakati Kenya iko kwa the country is going through a very difficult time. Very difficult time. Changamoto mingi za kiuchumi. Saa hii uchumi wetu iko shida sana. Unaona hata Harambee mnajitahidi sana. Naona mnajitahidi, lakini mimi nawajua kutoka zamani mngejitahidi hasa zaidi kama uchumi ungekuwa unafanya vizuri vile ulikuwa unafanya zamani. Kwa hivyo kuna changamoto ya uchumi na maneno mengine mengi. Wafanyikazi saa hii wale wanafanya kazi, employees in government and outside government, saa hii mshahara yao ni nusu, ile ingine yote inaenda kwa hii mambo inaitwa taxes. Almost half of a salary of an employee. Ni kama tumekuwa slaves wa serikali, wafanyikazi. Na hiyo mzigo unaenda ikiongezewa, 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 mambo inaendelea kuwa ngumu. Sisi we are offering an alternative government that can correct all that, tukiwa upande wa opposition. And we are saying that with a lot of respect, even to our colleague Linda, who is a lawyer like me and others. Hatuna shida na mtu yeyote. Hatuna shida na deputy president, ni mmoja wetu. Na rafiki yangu kwanza tulikuwa tunafunza na yeye Moi kabla tuingie kwa siasa. Lakini urafiki na mambo ingine ya uendeshaji wa nchi ni tofauti. Na hii viti si viti ya clan. Tunaelewana? Kiti ya rais na kiti ya deputy rais ni kiti ya Kenya yote. Na kuwa na umoja wetu nzuri, si hakuna ubaya hapo. Lakini hiyo mmoja wetu lazima pia ajiprove ataweza hiyo kazi kwa njia ya kutatua mashida yetu yale tuko nao. Tunaelewana? In fact, he has to go extra mile. Na hatuna ubaya hapo tukisema hivyo. Kwa hivyo mimi sitaki kusema zaidi ya hapo. Mimi nataka tu kusema nikiwa hapa natafuta ile kiti nilikuwa nimekalia zamani ya gavana wa Meru. Na natafuta pia si kwa sababu niko na shida na ndugu yangu Reverend Mutuma, hapana. Ni hiyo nimeeleza mambo ya katiba. You offer leadership, somebody also offers. The voters speak the best because they deserve the best. Si ndio? So hakuna ubaya hapo. Na tuko na changamoto mingi pia katika kaunti ya Meru. Sitaweza kuorodhesha zote, ni mingi. Lakini kuna mpango moja tunawaambia tafadhali muachane naye. Hii ya kukata msitu. Kukata msitu pale maji inatoka. Maji ile kidogo tunapata, sisi tumeathirika zamani, msitu ilikatwa zamani, even this town here ilikuwa msitu. Ile imebaki is a very fragile ecosystem. Don't try to destroy our forest. This town doesn't even have enough water. Kathita River doesn't have enough water as we speak. The prices of water has gone up, the water is not available. So if you want to do some projects, grand projects that you want to do, tafadhali uliza, ardhi iko mingi ya kutosha. Meru has enough land. Ukiteremka kule pande ya Berekene in North Imenti, if you want to put the project in North Imenti, there is 600 acres public land which you can utilize to build whatever you want. Ukienda pande ya Buuri kuna ardhi ingine mingi na kila mahali kuna ardhi. Wachana na msitu. Wachana na msitu. Hata kuna wakati mwingine ilikatwa tukapiga kelele ikarudishwa. It has not even revived itself. And don't tell us you do it by force. Ati mnatuambia si shamba yetu, ni shamba yetu. Msitu ni shamba yetu, ndio inatoa maji tunakunywa, ndio inatengeneza economy yetu hapa. Kwa hivyo ni shamba yetu. Na hata wewe si shamba yako, kwani ni yako? Tafadhali sikiliza wananchi vile wanasema. Don't force grand projects that are going to destroy the environment in Meru merely because you are in power. But we will stop you.
Because we have right to go to court to stop any project we think will mess us up. And we are not stopping because we don't want a state house. No. We are not stopping because we don't want a golf course. No. We are telling you the place you want to place it is not the appropriate place. That's what we are saying. That's what we are saying. This region has various challenges of water. So please let our forest regenerate so that Meru can get enough water for us and for the future. Naweza kuwa nimeongea kwa ukali kidogo, si kwa sababu ya madharau ama nini, ni kwa sababu naona mkiongea kwa ukali, mkisema lazima mtafanya. Na sisi wananchi tunataka kuonyesha pia sisi tutafanya na njia ya kusimamisha nyinyi kwa njia ya kutumia katiba ya Kenya, court, tutaenda kotini kusimamisha. Projects like those are required to have public participation. The public looks at it, approves it. But you can't just tell us you will do it whether we like it or not because it's not our land, it's not sio shamba yetu. Na kutuambia ati miti ikikatwa ingine itapandwa. Forest not sio miti tu. A forest is not just trees. No. Forest is an ecosystem. It's a living thing. It's not just trees, my friend. No. So tafadhali tukisane hapo tuongee, wananchi wa Meru waulizwe kama wanataka ikatwe msitu hapa ama waseme. Nataka kuomba radhi kwa kuongea sana, lakini nilikuwa nataka hiyo point isikike. Kwa hivyo mimi pia nataka sasa nichukue nafasi nimwalike ndugu yangu Dr. Matiang'i, na nitamwalika yeye azungumze. Akishazungumza yeye nitampea ile kikapu, si ndio? Uweze kuchangia ile tutaweza kupata, tuchangie tununue basi. Hata mimi naona hiyo basi ikitembea hapa, nimeanza kuiona, naona hiyo basi ikitembea hapa. Hey, see it being driven here, si ndio? Karibu Daktari Matiang'i hapa, hata hapo unaweza panda Methodist.